Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata habari za michezo na burudani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Baleke pale Yanga akaze sana. Juzi nilimsikia kocha wa Yanga Miguel Gamondi akizungumza kitu juu ya striker wake anayesotea benchi Jean Baleke ambaye Yanga ilimsajili katika dirisha kubwa la usajili lililofungwa mwezi uliopita. Gamondi alisema kuwa mshambuliaji huyo raia wa DR Congo ana kazi kubwa ya kufanya ili apate nafasi ya kucheza mbele ya Clement Mzize na Prince Dube ambao ndio wamekuwa wakipata nafasi kubwa kikosini. Kauli hiyo alitoa siku moja kabla ya mchezo wa timu yake dhidi ya Ken Gold uliochezwa kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya juzi Jumatano, ambao Yanga iliibuka na ushindi wa bao 1-0. Gamondi anasema, kwenye mfumo wangu ninataka mshambuliaji mmoja. Dube anafunga mabao na anafanya vizuri, Mzize anafunga mabao na anafanya vizuri. Nikimweka Baleke maana yake nimtoe Dube au Mzize. Kwa nini? Hakuna sababu ya ziada. Ninachoweza kusema kuhusu Baleke ni kwamba nina utajiri wa wachezaji wengi wazuri kwenye nafasi yake. Kama binadamu najisikia vibaya kwa sababu ninataka kumpa nafasi Baleke, lakini nikimweka Baleke ninatakiwa nimtoe Mzize au Dube, alisema Gamondi. Ukiitafsiri vizuri kauli hiyo ya Gamondi, utakubaliana na mimi kuwa bado Baleke hajaonyesha kiwango bora katika viwanja vya mazoezi ambacho kitamshawishi kocha huyo na benchi lake la ufundi kumpa nafasi mshambuliaji huyo wa zamani wa Simba. Baleke ana udhaifu fulani ambao unachangia kwa kiasi kikubwa kipaji chake cha kufumania nyavu kuonekana ni cha kawaida mbele ya makocha wa timu anazozichezea. Mchezaji huyo amekuwa na masiala sana nje na ndani ya uwanja ambayo kuna wakati yamekuwa yakifanya makocha wamuone kama ni mtu ambaye hayupo serious na kazi yake, hivyo kuamua kutompa kipaumbele mbele ya wachezaji wengine wa nafasi yake. Lakini soka la sasa linahitaji mshambuliaji ambaye anajishughulisha mara kwa mara na mchezo tofauti na Baleke ambaye yeye mara nyingi hupenda kusimama na kusubiria mipira ije afunge kitu ambacho kitampatia ugumu wa kupata nafasi mbele ya kocha kama Gamondi. Baleke ana mtihani mgumu pale Yanga na anahitajika kujituma hasa ili aweze kufaulu. Mtazamaji wa Kasomo TV, endelea kwa karibu na sisi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata habari za michezo na burudani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Baleke pale Yanga akaze sana. Juzi nilimsikia kocha wa Yanga Miguel Gamondi akizungumza kitu juu ya striker wake anayesotea benchi Jean Baleke ambaye Yanga ilimsajili katika dirisha kubwa la usajili lililofungwa mwezi uliopita. Gamondi alisema kuwa mshambuliaji huyo raia wa DR Congo ana kazi kubwa ya kufanya ili apate nafasi ya kucheza mbele ya Clement Mzize na Prince Dube ambao ndio wamekuwa wakipata nafasi kubwa kikosini. Kauli hiyo alitoa siku moja kabla ya mchezo wa timu yake dhidi ya Ken Gold uliochezwa kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya juzi Jumatano, ambao Yanga iliibuka na ushindi wa bao 1-0. Gamondi anasema, kwenye mfumo wangu ninataka mshambuliaji mmoja. Dube anafunga mabao na anafanya vizuri, Mzize anafunga mabao na anafanya vizuri. Nikimweka Baleke maana yake nimtoe Dube au Mzize. Kwa nini? Hakuna sababu ya ziada. Ninachoweza kusema kuhusu Baleke ni kwamba nina utajiri wa wachezaji wengi wazuri kwenye nafasi yake. Kama binadamu najisikia vibaya kwa sababu ninataka kumpa nafasi Baleke, lakini nikimweka Baleke ninatakiwa nimtoe Mzize au Dube, Alisema Gamondi. Ukiitafsiri vizuri kauli hiyo ya Gamondi, utakubaliana na mimi kuwa bado Baleke hajaonyesha kiwango bora katika viwanja vya mazoezi ambacho kitamshawishi kocha huyo na benchi lake la ufundi kumpa nafasi mshambuliaji huyo wa zamani wa Simba. Baleke ana udhaifu fulani ambao unachangia kwa kiasi kikubwa kipaji chake cha kufumania nyavu kuonekana ni cha kawaida mbele ya makocha wa timu anazozichezea. Mchezaji huyo amekuwa na masiala sana nje na ndani ya uwanja ambayo kuna wakati yamekuwa yakifanya makocha wamuone kama ni mtu ambaye hayupo serious na kazi yake, hivyo kuamua kutompa kipaumbele mbele ya wachezaji wengine wa nafasi yake. Lakini soka la sasa linahitaji mshambuliaji ambaye anajishughulisha mara kwa mara na mchezo tofauti na Baleke ambaye yeye mara nyingi hupenda kusimama na kusubiria mipira ije afunge kitu ambacho kitampatia ugumu wa kupata nafasi mbele ya kocha kama Gamondi. Baleke ana mtihani mgumu pale Yanga na anahitajika kujituma hasa ili aweze kufaulu. Mtazamaji wa Kasomo TV, endelea kwa karibu na sisi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila. Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata habari za michezo na burudani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Baleke pale Yanga akaze sana. Juzi nilimsikia kocha wa Yanga Miguel Gamondi akizungumza kitu juu ya striker wake anayesotea benchi Jean Baleke ambaye Yanga ilimsajili katika dirisha kubwa la usajili lililofungwa mwezi uliopita. Gamondi alisema kuwa mshambuliaji huyo raia wa DR Congo ana kazi kubwa ya kufanya ili apate nafasi ya kucheza mbele ya Clement Mzize na Prince Dube ambao ndio wamekuwa wakipata nafasi kubwa kikosini. Kauli hiyo alitoa siku moja kabla ya mchezo wa timu yake dhidi ya Ken Gold uliochezwa kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya juzi Jumatano, ambao Yanga iliibuka na ushindi wa bao 1-0. Gamondi anasema, kwenye mfumo wangu ninataka mshambuliaji mmoja. Dube anafunga mabao na anafanya vizuri, Mzize anafunga mabao na anafanya vizuri. Nikimweka Baleke maana yake nimtoe Dube au Mzize. Kwa nini? Hakuna sababu ya ziada. Ninachoweza kusema kuhusu Baleke ni kwamba nina utajiri wa wachezaji wengi wazuri kwenye nafasi yake. Kama binadamu najisikia vibaya kwa sababu ninataka kumpa nafasi Baleke, lakini nikimweka Baleke ninatakiwa nimtoe Mzize au Dube, alisema Gamondi. Ukiitafsiri vizuri kauli hiyo ya Gamondi, utakubaliana na mimi kuwa bado Baleke hajaonyesha kiwango bora katika viwanja vya mazoezi ambacho kitamshawishi kocha huyo na benchi lake la ufundi kumpa nafasi mshambuliaji huyo wa zamani wa Simba. Baleke ana udhaifu fulani ambao unachangia kwa kiasi kikubwa kipaji chake cha kufumania nyavu kuonekana ni cha kawaida mbele ya makocha wa timu anazozichezea. Mchezaji huyo amekuwa na masiala sana nje na ndani ya uwanja ambayo kuna wakati yamekuwa yakifanya makocha wamuone kama ni mtu ambaye hayupo serious na kazi yake, hivyo kuamua kutompa kipaumbele mbele ya wachezaji wengine wa nafasi yake. Lakini soka la sasa linahitaji mshambuliaji ambaye anajishughulisha mara kwa mara na mchezo tofauti na Baleke ambaye yeye mara nyingi hupenda kusimama na kusubiria mipira ije afunge kitu ambacho kitampatia ugumu wa kupata nafasi mbele ya kocha kama Gamondi.